Siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni, lakini Veronica yupo katika kuukosoa usemi huu. Anauona ukingo kabisa na yupo tayari mbio zake za kujinasua kutoka katika mabalaa yale ziishie hapo. Amempata Justina ni kweli, lakini anapigwa butwaa kwa mabadiliko ya mwili wa binti yake, majeraha na simulizi zisizoeleweka. Ni katika mkasa uitwao AISEE, na hii ikiwa ni sehemu ya 9. Karibu tujifunze. Nilipagawa, niliumia, nilisahau kila kitu kilichokuwa kinanikabili. Justina wangu yu uchi wa mnyama, najiandaa kwa ajili ya kumwogesha. Amepunguza sentensi zake za kulilia shuleni kwa kina Ashura. Yale makwenzi kadhaa niliyompatia yalimpa angalizo kuwa sikuwa sawa hata kidogo. Namtazama binti yangu ambaye katu hakuwahi kuzizoea kashikashi. Amezaliwa na kuyakuta maisha mazuri yaliyoandaliwa na baba yake. Tena akakutana na mama ambaye alikuwa na kiu ya mtoto kwa lengo la kustawisha ndoa yake. Akapata mikono minne salama zaidi ulimwenguni. Akigeuka kwa mama anapata upendo, akigeuka kwa baba anakutana na mahaba yaliyopitiliza. Hana mdogo wake eti waanze kugombania kopo tupu la maji ama kifuniko cha kalamu. Ni yeye tu na kila anachokishika ni cha kwake. Hakuna kushindana naye. Tofauti yake na mimi katika ukuaji, mimi nilikuwa nakutana na kashikashi, lakini ndugu zangu walikuwa wananipigania, ila yeye hakuwahi kukutana nazo kabisa. Naitizama ile michubuko, ni kama nawaona wanaume watu wazima washenzi wa kuzaliwa, jinsi ambavyo hawakutumia ulaghai mwingi kumvua nguo zake na kumfanya chochote alichomfanya. Labda alilia akiita jina la baba yake, au labda aliingiwa hofu lakini hakuweza hata kupiga kelele. Ama walimwagia madawa ya kuleta usingizi kisha akamfanya lolote walilomfanya. Mama, hapa panawasha. Ameyashika mapaja yake huku ananionyesha mahali palipochubuka. Sio mideko, bali uso wake unatangaza maumivu makali anayoyapitia. Usipakune dia, usipakune mwanangu. Nimeunganisha meno yangu ili donge linalolainisha machozi lisipenye na kufanya kazi yake. Sikuwa tayari kabisa kulia mbele ya mwanangu. Ashura na huyo Victor wana miaka mingapi? Namuuliza swali binti ambaye anatarajia kuanza darasa la kwanza. Yeye mwenyewe hajui umri wake na anadhani kila siku anatakiwa kufanyiwa birthday. Miaka misita misita, akajibu aliloweza kujibu. Ni warefu eh? Najaribu kutafuta jambo. Huyo Victor ni mrefu kutoka hapa hadi kule juu kabisa. Aha, Victor ananizidi mimi. Nani? Huyo Victor ananizidi mimi urefu? Ah, Victor yeye ni mfupi huyo, kutokea hapa hadi hapo mlangoni. Kamusi ya mtoto mdogo ilikuwa inatoa majibu. Kazi ni kwangu kuelewa ama kulewa. Mara aseme Victor ni mrefu hadi kulifikia dari, mara anakuwa mfupi asiyeweza hata kufikia kitanda. Ama kweli nililewa. Na hapa panauma mama. Hii ya sasa alitamka katika namna ya kudeka huku anajigusa mapaja yake. Ukimwona huyo Ashura utamjua? Ndiyo, anajibu huku akiachana na kupapasa mapaja yake. Niliwaeleza kuwa kufikia hatua ile niliamua kusahau yote yalikuwa yananikabili na kujikita zaidi katika afya na usalama wa mwanangu. Sasa hayupo wa kunieleza kinagaubaga juu ya mwanangu zaidi ya mganga ambaye alidai alishirikiana na wenzake kutoka jangwa la Kalahari huko Namibia na Botswana, ndipo wakaweza kumrudisha mtoto katika himaya yangu.
Lile tukio la awali kabisa asubuhi kupigana na mwanamke yule aliyedai ninajihusisha kimapenzi na mume wake lilinipa tafsiri halisi ya watu wa aina gani wanapatikana katika kaya ile. Watu wenye mambo ya hovyo hovyo, na huo uhovyo ni jambo la kawaida kabisa kwao. Kama ni jambo la kawaida, wanashindwa nini kumfanyia ule usandiki binti yangu? Hawashindwi. Mmegusa pabaya wenda wazimu ninyi, nikawafikiria. Nikiwa ningali katika kutetemeka sana, hakuna jambo ambalo ningeweza kufanya pasi na kuwa na majibu ya uhakika kuhusu Justina. Nilihitaji sana kujua ni akina nani hao ambao wamehusika kumharibu binti yangu. Nilipanga kumwogesha, lakini niliahirisha ili kama kuna ushahidi wowote wa mwanangu kuingiliwa kimwili usipotee. Nikamvalisha nguo zake zile zile alizokuwa amevaa na mimi nikabaki kama nilivyokuwa. Twende shuleni kwa kina Ashura eh? Akauliza. Twende huko huko mwanangu, nikamjibu, kisha nikachukua mkoba wangu na vitu vingine vya ziada ambavyo akili yangu ilinituma kuwa vitakuwa na msaada. Nilikuwa nimeamua kujisimamia katika vita hii katika namna ambayo hata ndugu yangu mmoja akiambiwa hawezi kukubali kabisa kuwa ni mimi. Dada, sauti ya Delila inaniita. Be, nguo yako imechanika, ananiambia huku akinyosha kidole. Unasemaje? Nikamuuliza. Nguo naona imechanika. Ndiyo, nimekusikia. Nauliza unasemaje labda. Ni ghadhabu zinatafuta pa kutokea. Mtoto wa watu jamani, hana kosa lolote, labda kosa lake ni kujali kuhusu muonekano wangu. Delila alibaki katika mgando, ni kama asiamini kile nilichokuwa ninamjibu, na mimi wala sikujali kwa wakati huo. Nitapika chakula mchana nikuhesabie? Akajaribu kubadili mada. He, saa 2 hii sijui saa 3 unawaza ugali. Upo serious na maisha yako kweli Delila? Yaani unaongelea ugali asubuhi yote hii? Yananitoka maneno na nafsi yangu inapata ahueni. Yaani hata nyumba hujadeki na yale matope yote uliyokanyaga kanyaga jana, unawaza kweli ugali kweli? Nilideki usiku ule ule dada. Akanijibu kwa upole sana. Sina akili kiasi kwamba nimekatiza zaidi ya mara 2 hapo sebleni, lakini sikugundua mabadiliko yoyote. Nipo katika kumlaumu mtoto wa watu tu jamani. Delila, abe dada, usinihesabie chakula cha mchana, kuna jambo nakimbizana nalo. Nikamjibu kwa kujitahidi sana kuonyesha kuwa sikuwa katika namna ya kumaanisha vibaya dhidi yake. Sawa dada, pia Delila, ninawahi kidogo, kwa nini tusiongee nikirudi? Ni kuhusu shemeji, alikuulizia. Shemeji gani? Mimi huyo nauliza hilo swali. Nataka kumjua shemeji yake Delila ambaye ananiita mimi dada. Alipaswa kujitokeza mtu mmoja anibamize kofi moja mgongoni, labda akili ingenikaa sawa. Baba Justina jamani, akapigwa na mshangao. Mmeongea naye lini? Leo. Akanipa jibu ambalo likanifanya nigeuke kuwa yule mwanadada mke wa Faustini. Nikapigwa na ganzi ya wivu na tetemeko katika nchi ya huba. Umeanza lini kuongea na mume wangu kwenye simu? Na mlianza vipi kupeana namba? Jana nilijua tu, nilijua kuna kitu Delila. Kule kuchekeana haikuwa bure bure. Delila, una nini na mume wangu? Una nini Delila, na kuuliza? Sasa nilikuwa nimemsogelea. Ah, shemeji alikuwa hapa dada, sijaongea naye kwenye simu. Delila akatoa sentensi ambayo ilikuja kama kimbunga cha ghafla, ikauchota ujasiri wangu wote niliokuwa nao. Nikaganda kwa sekunde chache kabla sijaanza kuweweseka. Baba Justina alikuwa hapa saa ngapi? Nikahoji nikiwa katika kiwewe. Mmekuwaje kwani dada?
Delila ananiuliza kwa hisia kali. Si binti mwenye tabia za umbea umbea ati tuseme alikuwa ananichimba. Ni binti anayejali sana kuhusu mimi na anafurahi sana akituona sisi tuna furaha. Pia ni rafiki wa karibu sana wa Justina. Nimemtengenezea chai anayoipenda, kitafuno anachokipenda na juisi isiyokuwa na sukari. Nilimnawisha mikono ili aanze kula, kisha akaniita tena nimnawishe, akimaanisha amemaliza kula. Delila anajieleza kwa upole sana. He, kwani kuna tatizo gani wewe kumnawisha mkono? Nikauliza. Lipo tatizo dada, amenawa mara mbili na hajala chochote. Delila ananishindilia ngumi nzito nzito katika jeraha langu bichi ambalo halijapata tiba. Alivyotoka akaniuliza tena kama nina uhakika hakuna mwanaume ambaye amekuwa akifika hapa nyumbani. Halafu akaniambia sentensi ambayo sielewi hata alikuwa anamaanisha nini. Akasemaje? Akaniambia nisali sana, maana hatujui siku wala saa. Delila akanijibu huku akiendelea kuonekana kuvurugwa zaidi na kile kinachoendelea. Na meza mate hayamezeki. Naweka sawa mkoba wangu na sijui kama ninatakiwa kuondoka ama kuendelea kubaki nikimtazama Delila. Dada, shemeji anakupenda sana. Labda sijui sana kuhusu mambo haya, lakini baba Jay anakupenda. Na alichoniambia mimi ninakwambia wewe, japokuwa hata sielewi maana yake. Akashusha pumzi na kutamka, sali sana dada, maana hatujui siku wala saa. Akaondoka. Hatimaye nikafanikiwa kumeza mate. Lile likawa kosa kubwa sana. Kumbe hayakuwa mate, lilikuwa ni funda la machozi. Likaniadaa nami nikaadaika. Kumbe lilipanga kuniadhiri. Pwa, kichupa kikapasuka, machozi yakaanza kunitoka. Yalikuwa ni masaa 24 ama pungufu ya hapo tangu nitoke ndani ya nyumba yangu nikiwa mwingi wa furaha na binti yangu kipenzi. Ilikuwa ni safari ya kumpeleka shule kisha niendelee na shughuli nyingine. Ni masaa chini ya 24, lakini hakuna rangi ambayo sijaiona. Nimemwona Mungu akinitetea katika miaka yangu tele, lakini mara anajitokeza shetani na kumlalamikia Mungu kuwa ananikingia sana kifua, kwamba hakuna watu wengine wa kuwatetea duniani isipokuwa mimi. Anadai ninadekezwa sana ingali nishakuwa mkubwa. Shetani analia na kugalagala akidai anataka kidogo aishi na mimi, aniulize maswali mawili matatu ambayo kamwe Mungu hajawahi kuniuliza na asilani hawezi kuniuliza. Kilio cha shetani kikasikika. Unamtaka kwa masaa mangapi? Mungu anamuuliza shetani. Nipe ofa ya masaa 24 kwanza nizungumze naye, halafu nitakwambia nitakaa naye siku ngapi. Shetani anajikung'uta mavumbi kwa furaha baada ya kugundua kuwa amesikilizwa. Haya, mchukue. Sentensi ile ikawa taa ya kijani ya shetani kunipitia kama ambavyo anawapitia watu wengine. Mimi hakuwahi kunipitia ipasavyo, na hilo ndio lilomfanya aliye kilio cha uchungu mbele ya Mungu akidai kuwa napendelewa sana. Ni masaa 24 mkono kwa mkono na shetani. Hana maneno mengi wala, yeye ni kitendo juu ya kitendo. Na haya masaa 24 ni ofa aliyopewa na Mungu. Ofa tu, ndugu mpenzi msikilizaji. Mambo yanaonekana kama yanaisha vile, kumbe ndo kwanza yanaanza. Shetani akabidhiwa Veronica amuonyeshe kazi. Kwa mujibu wake ni kama Vero hajanyooka vizuri, anaendelea kumnyoosha haswa. Ni nini hatima ya kukuruka kara hizi? Ungana nasi katika sehemu ijayo ya mkasa huu uitwao AISEE, ulioandikwa naye George Iron Mosenya anayepatikana kwa simu nambari 0655727325 na mimi msimulizi wako MK Maria Kahise ninayepatikana kwa nambari 0742 59 60 15. Asante.